Na majibu.
Binafsi yani sitaki kufanya yani watu niwaweke kikangoni au nini, lakini kilichotokea siku ile ni kuchafua taswira ya mpira. Kwa yoyote aliyefanya, kama ni kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, kwa vipi, mimi ninachohitaji ni accountability, uwajibikaji.
Exactly.
Uwajibikaji hapa naongea, unajua mtu ukiandika uwajibikaji ni kama vile unataka unasema labda mtu kazi afutwe. Uwajibikaji maana yake maelezo, sababu kwa nini. Okay, sababu namba 1 mechi haikufanyika hii, sababu namba 2 hii, sababu namba 3 hii, and then tunazipima hizo sababu, ni kweli zina mashiko kupelekea mechi isifanyike? Kwa sababu ukishanipeleka kulipangia tarehe nyingine, tumepanga tarehe nyingine, manake ile kwamba ndo tumefunika yani. Yani hakuna chochote kinachoendelea. Kwa tuna set precedent ya namna gani? Yani tunatengeneza sasa yani muundo, yani labda mtazamo wa namna gani kwamba tuko okay, next time itokee tena kama hivi, alafu tena tutabidi tunywe maji, alafu tutapanga tarehe nyingine. Kwa bahati mbaya sana inaweza ikawa ndio utaratibu wetu. And the football haipaswi kuwa hivyo. Kwamba yani watu wanaweza tu wakajisikia tena mwaka mwingine, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa ikafanyika, kwa sababu hivi tarehe iliyopangwa mechi ikifanyika, watu watasema kumbe kuna uwezo wa kufanya hiki, alafu hakutokuwa na accountability, alafu tutapangiwa tena siku nyingine.
Okay.
Next time mtu akifanya hivyo ukimwadhibu atakwambia una double standard. Kwa nini yani kiliwahi kufanyika kule? Hata kwa bahati mbaya sana hata watu ambao nitakuja kuwataja au wakifanya wanajua kabisa yani hawana huo uwezo na hakuna mtu atakayemtetea. Imagine labda hivi anafanya Dodoma pamoja na Pamba, hakuna watu watakaowatetea, hakuna chochote, watapata adhabu siku husika na shughuli itaisha.